Katika wilaya ya Mzimba kaskazini mwa Malawi, shirika lisilo la kiserikali la eneo hilo linafanya majaribio ya AFTRAC, mradi wa trekta inayotumia nishati ya jua. Mradi huo unalenga kuongeza mavuno ya mazao na kipato cha wakulima wadogo, huku ukiwezesha jamii za vijijini kupata umeme wa nishati iliyo safi. Emily Kamanga, mkulima mwenye umri wa miaka 53 kutoka Ehlekweni, amekuwa akilima shamba lake la ekari 2 kwa zana za mikono kwa miaka 9 iliyopita. Sasa yeye ni mmoja wa wakulima zaidi ya 20 wanaonufaika na trekta inayotumia nishati ya jua inayofanyiwa majaribio nchini Malawi. Kamanga anasema kwa kutumia zana za mikono kumepunguza kasi ya maendeleo ya kilimo.
Khasu tinayamba kukumba
Kilimo changu kitabadilika kwa trekta, kwani sasa nitaongeza eneo langu la kulima. Kutumia jembe la mkono imekuwa vigumu sana kwa miaka iliyopita ambayo nimekuwa mkulima.
Arnold Glyn Soko, chifu katika eneo hilo, anatumai trekta hiyo inayotumia nishati ya jua itabadilisha maisha ya wakulima wanapoelekea kutumia teknolojia ya kisasa.
Tikukhulupirira kuti mudzi wathu ukhala ndi chakudya chambiri.
Sasa tunatumai kuwa kijiji chetu kitakuwa na uhakika wa chakula.
Masala pathu tikhoza kugulisanso.
Mazao tunayoyapanda hutumiwa kama chakula cha familia zetu, wakati mazao mengine yanauzwa. Pesa tunazopata kutokana na mauzo zinasaidia shughuli zetu za kila siku.
Wadau wa masuala ya kilimo wanaitaka serikali kushirikiana na wavumbuzi wa teknolojia ya kilimo ili kutoa mbinu za kisasa za kilimo kwa wakulima wadogo.
Has been on the cost part. Yeah, affordability, especially for the smallholder farmers.
Sana sana imekuwa upande wa gharama. Uwezo wa kumudu kwa wakulima wadogo imekuwa vigumu kwa sababu wana mashamba madogo.
We've seen this for the large scale farmers who have the capacity to do that.
Halafu kwa mtu kufikiria nitapata trakta kwa hili, imekuwa si rahisi kufanya.
But for the smallholder farmers, it has been so difficult, mainly because these ones, they have like the small land sizes.
Isaac Monjo Chavula, mkurugenzi mkuu nchini humo, anasema trekta mpya ya kutumia nishati ya jua iliyoanzishwa inasaidia katika ulimaji ardhi ambayo ni changamoto kubwa kwa wakulima wadogo.
They needed to maybe mechanize or find something better to till their land do it much faster so that they don't spend a lot of money
Walihitaji kutengeneza mashine au kutafuta kitu bora zaidi cha kutifua ardhi yao, kisha kufanya kwa haraka ili wasitumie pesa nyingi kutifua udongo huo.
tilling the soils. Of course, we recommend to till the soils when the soil is soft.
Bila shaka tunapendekeza watifue wakati udongo ungali laini.
Baada ya kukamilisha awamu ya majaribio nchini Malawi, AFTRAC inapanga kuongeza matumizi ya trekta inayotumia nishati ya jua katika Africa kusini mwa jangwa la Sahara.
We have ambitions to expand across sub-Saharan Africa, but at the moment because we've only got one demonstration site, and we're now learning from that
Tuna matarajio ya kupanua Africa kusini mwa jangwa la Sahara, lakini kwa sasa tuna eneo moja la maonyesho. Tunajifunza kutoka kwenye eneo hilo.
Mpango wa maendeleo wa Malawi, Malawi 2063, unalenga kufanya kilimo kuwa cha kisasa kwa kutumia teknolojia za kisasa ili kuongeza tija. Wataalamu wanaamini kuwa kutumia zana kama vile trekta ya kutumia nishati ya jua kunaweza kuendeleza sekta hiyo. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.